A very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV, na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni kwenye awamu ya uchambuzi wa magazeti, ukipenda sana The Current Affair, nikitumai ya kwamba mtazamaji uko salama mahali popote ulipo, buheri wa afya. Sisi tunazo sababu zote za kumshukuru Mungu. Wikendi imekwisha na sasa tumekutana hapa ikiwa ni Jumatatu, siku ambayo mimi hufurahia kwa sababu ni siku ya kuamurisha baraka zangu za wiki ziweze kushuka, kwa sababu baraka huamurishwa, ziko mahali tu zinasubiri uziamurishe zije. Kwenye studio kama kawaida niko na mwenzangu Kimotho. Good morning.
Good morning.
Umekuwa na weekend njema?
Mzuri na ya baraka.
Asanti sana.
Yes.
Hata sisi tumekuwa na weekend njema, ingawaje tumekuwa na mshikamshike kule Nyeri.
Okay.
Walivamia watu, mambo ambayo tutaangalia hapa kwenye gazeti.
Mm.
Walimvamia Gachagua, na hii gazeti leo iko na mambo, imeongelea mambo kuhusu hiyo hadithi.
Mm. Mm. Yeah.
Yes.
Mm.
Na leo tunapochambua magazeti, Bwana Kimotho, nataka kupost this question to the viewers.
Mm. Mm.
Niwaulize tu ama niulize tu rais, siku chache zilizopita na hata jana tuliona naibu wa rais akijaribu kutoa, ni swali tu nauliza wananchi, alijaribu kutoa
Mm. Mm.
alisisitiza amri ambayo ilitolewa na rais ya kwamba wanafunzi waende shuleni hata kama hawana uniform rasmi ya hizo shule.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Na watu walipiga makofi, lakini swali langu ni je, Kenya yetu inaenda mbele ama hiyo ni kurudi nyuma?
Mm.
Hiyo na post swali hiyo kwa mwananchi ajibu tu aseme kama Kenya yetu inaenda mbele, is it an achievement that wanafunzi waende bila uniform, or should we ask ourselves mbona wazazi wameshindwa kununua uniform?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
I think let jiulize hiyo, alafu unaweza tuma message utuambie kama ni hatua ya maendeleo ama ni hatua ya kurudi nyuma.
Mhm. Yeah.
Yes, mtazamaji kwenye studio, kabla hatujaanza kipindi, kuna kitu tunamwomba Mwenyezi Mungu kutujalia. Atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha.
Mm.
Na kwako wewe mtazamaji, twakuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, bali sio ganda la mua wa jana.
Mm.
Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia.
Mm.
Tuandamane nawe hadi tamati na ili uweze kumakinika.
Mm.
Tupate the verse of the day. And today's verse come from the book of Ecclesiastes 4:9. Biblia inasema, ama focus ya this week ni concerted efforts. Concerted efforts, kama nimeisoma vizuri, mimi nikisoma, unless sijui kupronounce, but concerted efforts nikiangalia ama nikijaribu kuangalia ni an organized ama a formed formula ya kufanya kazi pamoja. It's like a campaign. Mahali penye ni watu mtu mmoja ama wawili wameshikana ili kufanya jambo. Hiyo ndio tuna concentrate umuhimu wa watu kushikana wawili wafanye kitu. Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Ecclesiastes 4:9, two are better than one because they have a good return of work. Wengine wanasema labor. Ati two are better than one, eh? Two are better than one because they have a good return of their work ama of their labor. This highlights the value of a partnership. Watu wakati wana partner pamoja kufanya jambo ni vizuri zaidi. Ina suggest ya kwamba the people should work together. They can achieve, if people work together, they can achieve more and support each other through the life's challenges. Yani kwa maisha ama kwa kitu chochote ambacho mnafanya pamoja. Tumeona hata vikundi, wakati vikundi zimeshikana pamoja kuwork, wanaweza kuachieve a lot of things.
Yeah.
Maneno haya yaliandikwa na King Solomon.
Mm.
Kumbuka ule ni jamaa alikuwa na hekima za hali ya juu, na aliona pana hekima ya watu kufanya kazi pamoja, na sio kazi peke yake, hata maombi.
Full of wisdom. Yes.
Tunaona hata jana nilikuwa nikihubiriwa, ninaambiwa hata wakati Esther Aliposikia ama Mordekai aliposikia ya kwamba wanapangiwa njama ya kuuawa, waliamurisha ama walimuomba Esther aende kwa mfalme na awaambie, kwa sababu alikuwa amepata favor kwa mfalme.
Mm.
Lakini kulikuwa na sheria. Sheria ilikuwa kwaje? Yeyote ambaye atakayeingia kwa mfalme, awe mke wa mfalme, atauawa. Lakini Esther aliwaambia Wayahudi wenzake, Mordekai na Wayahudi wenzake, enendeni na muombe kwa siku 3, mfunge kwa siku 3, na mkifunga na muombe mambo itatendeka.
Yeah. Muombe. Yeah.
And true to their word, waliposhikana, Esther angeomba peke yake haingeweza, lakini aliwaunganisha Wayahudi wakaomba pamoja.
Yeah.
And the Bible says wakati alipofika pale, hata sio yeye aliingia, hata si alienda kusema, aliulizwa na mfalme. Yani the togetherness ili break protocols za king.
Yeah.
Kwa sababu alipofika pale aliulizwa na mfalme, si hata yeye alienda kusema ni nini mbaya, na useme hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia.
Nitakupa.
Na sasa hiyo inaonekana pana umuhimu sana wa kucombine together, especially in prayers.
Yes.
Kimotho, wewe na ukuwe na katimu kako ile ama team yenye unasema aje, anytime when you have something you involve the team and you know these are a very faithful team wenye wanaweza kuomba.
Yes.
I'm lucky because niko na team enye mimi huambia niombeeni, kuna jambo ninafanya. Sometimes when you see me succeeding in many things, it's because I have told a team, pray for me, I am going to do something, pray for me.
Yeah.
So teamwork, it's very, very important. That is the verse of the day. Let's give God all the glory and honor. Yes, leo kwenye uchambuzi wa magazeti ama kwenye gazeti, mimi niko na gazeti la The Daily Nation, na ni vizuri sana kujua ya kwamba uchambuzi wa magazeti umeletwa kwako na Mizpah House of Prayer. Mizpah House of Prayer, hii ni sehemu ya maombi ambayo iko mahali panaitwa Bahati, eneo bunge la Bahati. Ni kilomita chache kama kilomita takriban 14 kutoka city ya Nakuru.
Yes.
Hiyo ni mahali penye una crater. Sasa tukiwa mahali penye tuko hapa Mizpah, crater tunaiona na the other side, mahali unasikia the crater, the kishimo. Sasa tuko kwa mlima, crater iko pale chini, sisi tuko kwenye mlima. Na hiyo barabara ni ile barabara ya Nyahururu, Nakuru Nyahururu Highway. Ukikuja pale unaweza kupata nafasi ya kukuja kuomba mkiwa kama teams, mkiwa kama individual. Unakuja hapa, kuko na places mzuri za meditation. You can have enough time ama enough time in God's presence.
Yeah.
Kuna mahubiri ambayo huendelea na maombi yako kivyako kama binafsi, and you're going to be guided. So hakikisha hata kama unataka kuja kuspend hapa 1 week, 1 month, we have enough accommodation. That is Mizpah House of Prayer, our official sponsors of uchambuzi wa magazeti today.
Yes. Prayer. Yes. Yeah.
Niko na gazeti la The Daily Nation.
Nami niko na gazeti la Standard.
Yes.
Yes.
Hapa kuna sura ya binti ambaye amepigwa picha akiwa kwenye huruma, na nilipokuwa nikisoma hii nimesema kumbe manze, usione watu na utajiri uone kama hawana matatizo.
Yeah.
Wambui fights equity auction over 8 billion debt.
Yeah.
Iko watu wana madeni, my friend.
Yes.
Sisi hapa tunasumbuliwa na loan ya sijui Tala, sijui Fuliza, sijui nini ya shilingi 300.
Nane. Na Mshwari.
Mshwari. Wewe unasumbuliwa na mshwari ya shilingi 300. Iko mtu hapa ako na loan ya 8 billion.
Yes.
When President Ruto swept to power, businesswoman Mary Wambui got lucky. The state dropped 2.5 billion tax evasion case against her. Akaiondoa. Then the traders company also went on to bag multi-billion shillings tender to import foodstuff as she too was appointed to plum state job. But her business empire is under threat from 8.2 billion loans with Equity Bank seeking to auction the flagship asset inaitwa Glee Hotel.
Sasa hii story iko pale ukurasa wa 4 na wa 5. Huyu Wambui the tycoon, huyu tycoon ako na hii hoteli yenye iko pale sijui ni Eastern Bypass ama ni upande gani, na anadaiwa hiyo pesa na Equity Bank, lakini anasema bado kuna pesa yake yenye imeholdiwa kwa serikali.
Okay.
Kuna tenda zile walifanya, na hapa kuna tenda ninaona mpaka kuna tenda ya mchele ambayo rice ambayo walikuwa wameimport, na hapo sasa ndio tunaanza kuangalia sijui what's happening. We don't want to comment anything, lakini Equity Bank wanasema ni kufikia tarehe 5 sasa yeye atakuwa amedefault. So wale wanasema wataendea hii hoteli, hoteli yenye ninaona ni iko worth 9.5 billion in the open market. Una imagine hii hoteli ni ya 9.5 billion in the open market, eh? Na wanaikatanisha wanasema kwamba land yenyewe ni ya 1 point, ni ya 1 billion land peke yake, then hiyo sasa nini, na hiyo hoteli iko na 211 rooms, and of course these are very executive rooms ambazo ziko pale.
Yes.
So huyu binti pamoja na dota zake wawili wako kwenye hiyo stress kwa sababu kuna pesa yao, account zao zimefriziwa, hata zile zenye wamesupply tender zimefriziwa. Now you ask yourself, this lady ukimwangalia anasema aliwasaidia sana Uhuru na Ruto wakati wa kampeni zake, aliwashikilia sana.
Okay.
Now I don't know and I don't want to judge, but kulingana na roho mimi ananiambia hapa lazima kuna game, labda kuna mtu anahitaji hii hoteli, na anapomkazia hivyo hii hoteli utapata itanunuliwa na mtu, na huyo mtu ndio tujui ni nani. You know, people wanatafuta utajiri na njia yote.
Yes.
Na ninaposoma hivi, nikisoma ati ya kwamba alisupport campaign za Uhuru na Ruto sana, ninapoangalia kitu kama hiyo, because it's written in the newspaper, ninapoangalia hivyo ninaanza kusema Mungu wewe unisaidie sana nisikuwe na mwanasiasa kama rafiki yangu.
Yeah. This, yeah. My friend.
Mwanasiasa asinikaribie kuwe rafiki yangu, nisimuweke kwa biashara zangu, ni msupport tu kusema chagueni huyo, lakini si kwa mabiashara.
Lakini unajua saa zingine politics, scratch my back, I scratch yours. Ukiona akiaffiliate this story na mambo ya politics na ametaja that is hawa wawili, inamaanisha hadi hiyo mambo yake kufriziwa iko affiliated na the political way of doing things.
Yes,
But she has so many avenues that she can exercise this. Pia anaweza enda kotini contest this. Kuna mambo, kuna so many other avenues ambazo pia anaweza tumia.
ameenda enda, imeandikwa hapa ameenda enda.
Yeah, yes, because sasa ukiona sasa imefikia hapo na ukiona sasa ikicome to the limelight sasa ya the newspaper, pengine kuna information fulani anataka ifike mahali fulani ambapo pengine yeye mwenyewe ameshindwa that is kuweza kuifikia, because that is a lot of money.
Yes.
Because unajua pia Equity Bank pia na wako kwa biashara, then kuna zile documentation walisainiana pale, kuna yale makubaliano ambayo walisainiana pale. Then you will know what happens with auction. Auction ya kwamba ukiangalia now the value ya the hotel and the money that ambayo that is Equity wanaitisha, ukiangalia bado pale the value bado iko juu beyond now the money ambayo inaitishwa. So wakati inakuwa auction, unapata ya kwamba wakati inatangazwa kuna mtu fulani mahali fulani already ako na the amount.
Yeah.
Yeah, so wakati hawa wanakuja wanatangaza, within few 3 days utakuta nayo imeshachukuliwa na utakuta kuna another owner ambao ana own that premises. So the only challenge is that yeye now sasa ataenda into loss because of the investment ambao ameweka pale hivyo. And so kulingana na ile context ambayo ana push, maybe she aombe tu iendelee tu kupushiwa pale, wale ambao wanafaa kusikia haya waweze kusikia haya, waweze kumlipa. And this is she is representing the so many other business persons ambazo wamefanya tenda kwa government na bado wanangojea pesa zao. Wengine wamepewa tenders hadi na county government, bado unakuta bado hawajalipwa. Na kumbuke wakati bank ikikupatia sasa, ile challenge ziko na upande ule mwingine hazitakuwa upande wao, because the interest bado itaendelea pale. Ukidefault, ukiongezea, bado kuna interest ambayo inaendelea pale. So she is representing the so many other business persons ambao pia that is their money bado imekuwa clogged pale because due to unpayment and pia delayment over the services ambao waliofa pale.
Yes.
Bwana Kimotho, kabla sijasoma story hii, do you have a story anyway? Kwa sababu hapa kuna kitu inanichanganya. Jana nikiwatch kwa news niliona ni fire si fire. Niliona ni fire si fire ama ni noma si noma.
Noma si noma.
Noma si noma alisema ya kwamba tumeweza kufanya transition na sasa tumebakisha 1%. Na kwa hesabu kidogo ile nilifunzwa na Mr. Muragori nikiwa pale high school. Alinifunza what is 1% of learners wote wenye walikuwa supposed kurudi shule walikuwa kwa ngapi?
Wa grade 10.
Grade 10.
1.13 something. Na wale ambao wamemake kwenda ni 900.
1.13 something.
900, that is 900,000.
So far ni 900 ndio wameenda kwa shule.
Yes. Yeah.
So the 1% ndio amebaki. I still doubt because hapa kwa nini kwa gazeti inasema Coast has lowest turnout of senior school students. Inasema Ministry of Education says about 80,000 grade 10 learners are still at home. Ni nationwide, okay.
Nationwide.
Nationwide, eh?
Yes.
Na ile turn up kidogo yenye iko yenye kwenye watoto wamegoma kabisa, kwenye ni fire si fire, anafaa kuenda ni Coast. Awaulize ni fire si fire, ndio inasemekana hao ndio hawajaingia.
Na unajua kwa sababu umeleta hiyo topic ya mambo ya education, ndio pengine tuweze kuidiscuss and then maybe move on to other stories. That percentage anafaa that is aweza kuangalia imekosiwa na nini, because this percentage kuna kitu ambayo imekosi haya maneno yote ambayo imefanya kwa nini hawa wachelewe wasiweze kwenda shule. Na pia at the same time haimaanishi pia ati kwa sababu ya wale ambao wengi ambao waliweza kupeleka pale shuleni, haimaanishi ya kwamba kana kwamba ati sasa mambo iko sawa, because there was a lot of so many challenges, that is the challenges that were there. Then at the same time, because now this concerns now the Ministry of Education, tuliona that is kuna ile that is a order ambayo ilitolewa and it aligns with the question that you asked, that is when we are starting our program. Na kuna hii order ambayo ilitolewa ya kwamba nao hawa, kama hawa ambao hawajaenda shuleni waende shuleni without anything, vile ambavyo wako, kama ni formal uniform ambayo mahali walikuwa pale, that is kama hana hiyo, that is the school fees, kama hana the essentials ambazo anahitaji pale, because they are essentials that are really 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 needed, because especially now kama ni boarding school ambayo iko pale. Then pia wanafaa pia kumbuka pia kuna the means ya huyo mtoto that is kuweza kufika shule, because utakuta mtoto that is anatoka Coast, but ile shule ameitwa shule ambayo iko maybe Nairobi ama any other place ambayo iko pale. So there is still a challenge that concerns now the issue now, that is ya grade 10, kwa sababu kuna maswala fulani kama hayo ya school fees, na pia at the same time ukumbuke bado kuna maswala ya vitabu ambayo pia ambayo yanakumba grade 10. So despite ya hao that is kusema that is it is only a one percentage, but pia bado kuna ile backlog ambayo kuna vitu ambazo anahitaji waweze kuzifanya. And pia how workable is it, because that is a principle. Mtoto amekuja, umesema akuje, kuna uniform ya kule ambayo alikuwa, uniform pia atatoa wapi? Haya, hizi shopping and everything atatoa wapi? School fees yenyewe itatoa wapi? Na capitation, you can see now vile ambavyo government inajaribu kubargain on it. So there is so many other factors that they need to do, hata kama wanaangalia the percentage lock ambayo maybe imebaki, but bado kuna other challenges ambazo zinaendelea pale.
Waende huko kama wako na school fees ama hawana. Kimotho, mimi mtoto wangu nimempeleka, nimelipa school fees. Wako sasa naye akuje hajalipa school fees na wanahitajika kukula. Lakini government imesema waende, maneno ingine tutatatulia wakiwa kule.
Waende.
I think it is okay, but we have a problem. We are having a problem. Na mimi wale ninahurumia ni walimu wakuu. Because wameambiwa ati mtoto ukimfukuza nyumbani, akifika nyumbani na wewe ukuwa umetoka.
Na wewe.
Yeah, I think something is not very right. Something is not very right. But anyway, we also have good news. Vile tulipromisiwa makazi, tunaona Ida ameweza kupata kibarua. Ida welcomes Ruto's diplomatic job offer. Ya kwamba Mama Ida Odinga, the widow of former ODM leader Raila Odinga, has welcomed goodwill message following her nomination by President Ruto as Kenyan ambassador and a permanent representative To the United Nations Environment Programs. Hiyo story iko page 6, but we congratulations to Mama Ida kwa sababu that new appointment and afadhali enyewe nitawork hard hata mimi nikuwe mtu prominent, ndio hata nikiweza kusafiri niwache mke wangu nyuma, anawachwa akisortiwa, kwa sababu this is somebody Kimotho, pesa inaenda kwa wale wenye wako nayo. Hata wazee wengine mking'eng'ana huku kuuliza makazi, inakuta wengine tu na ni barua inawakuta kwao nyumbani.
Wengine inawakuta.
Yes.
But unajua sasa kulikuwa na lot of sentiment, eh? Wengine wanasema kataa hiyo, kataa hiyo, but there are certain opportunities, inafika mahali kwanza unaangalia because hii opportunity haipatikana, because yeye akiwa representative wa UNEP, unajua sasa saizi inapatia leeway na watu wengi sana. And there is also an opportunity ambayo haikuji vile pia. At the same time, her by herself amekuwa pia na organization ambayo amekuwa pale, amekuwa pia na foundation. Kwa hivyo hata wakati bado alikuwa anapatia this award, kuna ile kitu ambayo imekuwa ikionekana, ni kama vile wewe ambao pia uko na ile foundation yao, kuna yale ambayo wanafanya. Siku moja tu utakuta pia hata wewe umepatia zawadi ya EBS na itakuwa pia ni mzuri. So despite yeye bado pia kana kwamba alikuwa pia ni, that is mke wa the former prime minister, bado pia yeye mwenyewe As a person, kuna yale mambo amefanya, amesomesha watoto, kuna foundation, kuna hadi shule ambayo iko under her name kwa sababu yale masuala ambayo that is ameweza pia that is kuyafanya.
As a person.
Yes.
So congratulations hapo. Kwa hivyo tuseme mpaka efforts zake zimesaidia. So let me continue. It challenged me to continue working hard. Ati siku moja labda nitaappointiwa because of my hard working, nitapromotiwa nikuwe kwa kitu kingine.
Yeah, itakuja kupatikana.
Ili uko na kitu kwa sababu mimi nilikuwa nataka sasa tumalize na hii maneno ya ndugu yetu Msoa Mlima, ndio tunaenda.
So hata hapo tu ndio the same story ninaona, kwa sababu ni kitu ambayo pia unaangalia hapo unaona inakuchochea pia kuweza kuisoma, especially kwa hii gazeti ambavyo vile kwanza the picture ambayo wameweka hapo, unaona ni watoto ambao pia tear gas ilirushwa pale kanisani, innocent children walipatikana, that is na hayo maswala ambayo ni maswala ya politics. Innocent people walipatikana kwa sababu ya different rival groups in politics, which is very unfair. How you can imagine, Jose, kama jana sisi tulikuja hapa kanisani, tumekuja vizuri, umejitayarisha mambo yako, then mnapokea wageni ambao unajua sasa kanisani is open for everyone. Then despite hawa wageni nao kuna kuwa wako na issues na watu wengine na kule upande ule mwingine, then haya maswala yao yanawapata wakiwa pale kanisani. First and foremost is that it is not a good thing because it is a place of worship. It should be respected despite of the rivals and any other action that is there. It should be respected because ukiangalia sasa kama saizi, just look for the innocent children ambayo maybe sasa wamekuwa affected na tear gas na ni maswala that is ya politics.
And it's inasema hapa now sasa story ambazo ziko kwenye gazeti la The Daily Nation that the violent attack on former Deputy President Rigathi Gachagua during the church service in Othaya, Nyeri County yesterday was allegedly planned in Nairobi on Friday, according to an officer who claimed to have been part of this operation. Na hiyo story ikiwa hapa page 7, wanasema ya kwamba ati hiyo nini ilipangwa na ilikuwa imepangiwa kule Nairobi. Anasema walikuwako ni askari like he told the nation a team of 15 officers was assembled in Nairobi on Friday and instructed to distract a service and would be turned by Mr. Gachagua at Witima ACK Church. The team was allegedly instructed to link up with about 20 youths from Nyeri, while local police were ordered not to interfere. Umenipata? Ni kitu ilikuwa ni kitu ilichorwa.
Yeah.
We were cleared on Friday evening to disrupt the Gachagua church service. Area police were ordered not to advance, not to interfere, the officer said. He also said that ati kuna mahali penye wameandika wanasema ilisemekana ya kwamba wamchape Gachagua, ikiwezekana wamjeruhi.
Yeah, it is written hapa ati huyo askari ndiye alikuwa anasema, but bado kuna kitu yenye inasema the reason why hawakuweza kuachieve all this because between amongst the 15, the team of the 15 kulikuwa kuna na nini na kutosikizana, because walikuwa wana feel the thing that you are talking about, twende church, to storm kanisa. They were feeling that, eh? And I like it. That's the part that I've liked the most, ati kuna watu walikuwa kuna hiyo sense ya this is a church, hata kama yenyewe tumeambiwa, tumeinstructiwa tuende tukafanya hivi, this is a church. And I wish police, those wenye wanatumika, I wish wanaweza ingiwa na hii roho, yani wajue I would rather lose the job but nisifanye hivi. Kindly wale wenye wanakuja wanapangwa hivi, because wanasema ati ilikuwako imepangwa, na kwa hiyo mkutano palikuwa kuna three leaders from prominent people from Nyeri County, one of them being a woman. Kuna woman mwenye ako kwa uongozi alikuwa pale. It is so shameful that these are leader from Mount Kenya wanampangia mwingine wa Mount Kenya. It takes me back to ilikuwa inaitwa hiyo, not Amezidi, we did Visiki. It's taking me back to Visiki. Visiki enye watu wanakaa, muende mkapiganishwe, muende mkapiganishwe nyinyi wenyewe kwa wenyewe. It is so unfortunate, it's so so bad. Hiyo ni picha mbaya zaidi. Our country, and we condemn the issue, our country haitakuwa kama Uganda na Tanzania vile walifanya, and I dare say that because Uganda and Tanzania, we all saw what was happening, ati opposition haiwezi ongea. Not, we have a constitution.
We also had that comment that is from a CS of Interior ambaye alisema violence anywhere and at least of all in a place of worship is unacceptable, and have spoken to the IG, that is Douglas Kanja, who has assured me investigation underway with the agency this matter deserves, and the perpetrators will be that is brought to justice. And also that is there was also a comment that is from former deputy president ambaye alisema, however, he rejected that is a Murkomen statement saying police could not investigate themselves. So that is what happened, because that is the comment that is from that is the CS, who also said that he directed the police to act without fear or favor and pursue both the sponsors and perpetrators regarding the status of police that is and a political affiliation. So you can also see the comments of also the CS are affiliated of these are different rival groups that were there. But the fact remains that the action should be taken seriously, and also if the investigation ambayo zimesemekana zitaendelea, inafaa iendelee na zikuwe concluded, because this is not a good act and is also not a good thing, especially now when we are that is preparing ourselves that is for 2027 general election. Yeah.
Yes, I think tunafika mwisho and these are police officers.
Yes.
Hata wengine wameletwa kwa mitandao. Ni investigation gani ingine inafanywa? They have been brought, hawakuwa na mask, wameletwa wengine picha zao zinaonekana. That is why sometimes tuna believe venye huyu anasema you cannot investigate yourself. So it is so sad. We wonder where the president is. Kwa nini hajasimama kucondemn? Tuone watu wakishikwa, because we had other meetings in other regions. We had the meetings zilikuwa zikiendelea. Kwa nini huko hakukuwa na such things?
Yes.
So it is so sad. Kenya yetu manze, we pray for our country, and I believe men and women of God are praying for this country. Kuna watu watasambaratika. We don't believe in torch. Sisi hatuamini torch ati ikizima. Hapana, we believe in God. Vitu zita happen. Aya.
And that prayer was made yesterday.
The prayer was made na imefanywa hii Kenya yote.
Yes. Yeah. Yes.
Those people who are doing all these evil things, nyinyi mutajua hamujui.
Yeah.
Mutajua hamujui. Watoto wa Mungu hawatateseka.
Hapana.
Wacha nisiwakemee zaidi ya hapo. Unless you have something to add.
Just to say that in the newspaper kuna a lot of information, a lot of other, kwa sababu leo naona kuna maswala ya health ambayo yako kwa gazeti la that is a Standard, na pia naona pia kuna maswala pia other vacancies ambazo zime kuwa advertised here, so you can grab the copy, see what is there.
Na pia kuwatakia siku njema yenye baraka. Thank you so much.
Thank you, and also it's good to remind people that uchambuzi wa magazeti umeletwa kwako na Mizpah House of Prayer. Mizpah House of Prayer iko kilomita kama 14 kupitia barabara ya Nyahururu Nakuru, na ni mahali ambapo unaweza kuja kujipatia nafasi kufanya maombi, kukuwa na nafasi yako na Mungu. It's a very nice place for meditation. Wewe unatembea tu, unakuja hapa if you want to spend days, months, wewe unakuja tu ukiwa vikundi, hata kama mtu binafsi. Na tunapoenda kumalizia, nataka kukupea hadithi ya mlevi mmoja. Mlevi mmoja alikuwa mjini na akaenda, alikuwa mlevi, alikuwa anakaa mhafifu hivi, hana nguvu, na akaenda akaanguka mahali, watu wakagather. Na wakati watu waligather, akakiwa kamelala pale ule mlevi, mtu mmoja akasema, huyu mtu mtafutieni maziwa. Ukiona hivi ameanguka hivi, hii ni njaa, mtafutieni maziwa. Ule mlevi akiwa amelala akainuka akasema, mandazi mbili. Akasema na mandazi mbili. Mtazamaji, hadithi hiyo ya ulevi ninapoipeana nataka kumtambua Reverend Bomet kutoka kule mahali kunaitwa kwenye nilikuwa nimeenda juzi kunaitwa nini? Kwa nini napoteza hii jina? Reverend Bonet Kiporor, kuna hiyo kasenta kake kanaitwa Kiporor, sijui Kiporor, something like that. Na Reverend Bomet is a man that we believe we are going to invite him here one day. Ni jamaa mwenye anafanya kazi nzuri sana. Yeye ameunda kanisa ya walevi. He has given them an opportunity.
Yeah, niliona kwa TV. Yes.
Waende hiyo kama uliona kwa television, that is the place we had gone.
Yes. Okay.
Ile time nilikuwa nimepost. Asante sana because he have given them opportunity and he's doing what Jesus did. Aliendea wale ambao wako na matatizo. So kufikia hapo mtazamaji, mimi nitawacha kwa msemo usemao kisiki ni kwae nipate sababu. Kisiki ni kwae nipate sababu. Kisiki tunajua ni mti ukikatwa kile mabaki ambayo yuko pale. Na msemo huu unatumika kuonyesha wale watu ambao wanatafuta kitu tu ndio pawe na sababu. Anajitafutia tu ka excuse ndio patokee kitu. So ukiona mtu wa hiyo aina ama hiyo samburi mwenye anatafuta kitu tu ndio apate sababu, unamrefer kama wewe ni wale aina ya watu kisiki ni kwae nipate sababu. So mtazamaji, hatutaongeza la mitume wala la nabii ila tukukoma. Niseme asante sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah, na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tuwaomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Kimotho tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile wiki isiyokuwa na buktha. Wasalam wa marahaba.